To my channel. And also press this bell icon.
Kama kocha ataendelea kuwa Fadlu Davis, still atatengenezewa tu excuse nyingine. Umeelewa? Yani still kutakutokea excuse, oh, kulikuwa kuna penalty, kuna nini, kuna nini na vitu kama hivyo. Lakini kocha kama kocha sioni kama kuna namna anaweza akaimplement. Na of course nafikiri ni muda sasa wa kuanza kuelezea kwa nini naamini hivyo. Unajua, unapotaka kumsema kocha, au unataka kumsema huyu kocha hafai au kocha hivi na hivi na hivi, lazima uwe na sababu za kiufundi ambazo zinakufanya wewe, zinakuwa kama zinakuback wewe kuweza kumtuhumu kocha, kwa sababu ni vitu vya kiufundi. Yule ni mtu wa kiufundi, anafanya tactical analysis, anajua mpinzani ana madhaifu gani na vitu kama hivyo na nini. So unajua inakuwa surprised kuona kocha kama Romain Folz ametoka alipotoka ndani ya muda mfupi ameweza kutengeneza mbinu ambazo zinaendana kabisa na mapungufu ya kocha Fadlu Davis ambao amekuwa akiyaonyesha msimu uliopita. Kwa hiyo ni kama advantage kwa sababu tayari anamjua Fadlu Davis, ametizama mechi za msimu iliyopita, manake kashajua madhaifu ya Fadlu katika msimu uliopita ambayo Fadlu amekuja kuyarudia katika msimu husika na Romain Folz ameweza kuyatumia. Sasa hiyo tayari tu ni aibu kwa sababu ukiangalia Yanga walivyoanza, Yanga wameanza na viungo asilia takriban watano kwenye eneo la katikati, alafu mbele wanamsimamisha Prince Dube peke yake. Tafsiri ya haraka haraka, walikuwa hawataki progression yoyote Simba waifanye kupitia eneo la katikati ya uwanja, na wamegundua kama mfano ukicheza kwenye mid block, kutokana na kwamba Fadlu yeye anapenda kufanya build up na wachezaji wengi. Nikisema build up nataka niongee taratibu ili watu wanielewe kwa nini nasema kocha anazingua. Build up manake ni kucheza kutokea nyuma. Unavocheza kutokea nyuma na wachezaji wengi, kuna namna unatakiwa uonyeshe kwamba hii build up yako inaenda moja kwa moja. Lengo la build up sio kupiga mapasi. Lengo la build up ni kupiga pasi kwa ajili ya kufungua space ili kutengeneza goal scoring opportunity. Sio kupiga mapasi tu kumiliki mpira, kwa sababu kwenye football ukimiliki mpira peke yake hatusemi umedominate mchezo. Unajua Watanzania wabidi waelewe, ukimiliki mpira pasi na kucreate goal scoring opportunities, tunakwambia wewe umemiliki umiliki wa mpira, umedominate possession ila hujadominate game. Unaelewa eh? Kwa hiyo sasa yeye Fadlu ile kufanya kwake build up kunatakiwa kuje na solution ya jinsi gani ambavyo anafika kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Sasa kuna kucreate nafasi. Watu watakwambia ame create nafasi. Wako sahihi. Of course nafasi zinaweza zikapatikana, lakini nafasi kukosekana kuna sababu za kiufundi ambazo zinaweza kupelekea nafasi kushindwa kutumika, za kiufundi, sio za mchezaji kufanya uzembe, no, za kiufundi pia zipo ambazo zinaweza kumfanya mchezaji kushindwa kutumia nafasi. At the same time nafasi zipo za aina mbili. Kuna improvised, maana yake nafasi ambazo zinatengenezwa pasi na mpango kazi wa mwalimu, imetokea tu nafasi imetengenezwa. Hiyo hatuiiti kwamba improvise, hiyo hatuiiti systemic. Systemic ni zile nafasi ambazo zinatengenezwa kupitia mpango kazi wa mwalimu kwamba tunafanya hivi, huyu atakuja atadrift hapa, wewe utasogea hapa, utapigiwa pasi hapa hapa, ukifungua hapa pataenda hapa, pataenda hapa. Mara nyingi nafasi za hivyo zinakuja kuzalisha bao la tapping, kwamba ta mtu kafika ndani ya boksi kachomeka. Umeelewa? Na hata XG, uwezekano wa kupatikana goli unakuwa ni mkubwa, XG ratio ni kubwa, pamoja na XA, expected assist, unakuwa ni mkubwa. Lakini kuna zile nafasi ambazo zinatokea from nowhere, ndio tunaita improvised. Mpira umepigwa bebe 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 bebe, Mukwala amepiga kichwa, Kapombe kakutana nawe. Sasa hiyo ni nafasi of course, lakini kunaweza ikawa isiwe nafasi clear kwa sababu hatujaona implementation ya mwalimu kimbinu ambayo imefanya nafasi ifunguke. Sio, umeelewa? Sasa ndio tunarudi kwenye factor. Una Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita ndo alikuwa top scorer, alikuwa na assist 9 among players ambao wametengeneza nafasi nyingi zaidi na wamekuwa na assist nyingi zaidi. Si ndio? Nyuma ya Faisal pamoja na Pacome. Ndio top scorer wa timu. Una Elie Mpanzu ambaye naye alikuwa na msimu mzuri tu msimu uliopita. Of course mechi chache, lakini amefanikiwa kufunga mabao 3 na assist 5. Maana yake anaonekana ana uwezo wa kucreate nafasi. Wachezaji hawa wawili kwenye dabi huwaoni. Watu wanaweza wakajua ni bahati mbaya. Unajua mtu bana hawaonekani, hawafai au kila siku. No. Implementation ya mwalimu. Namba kubwa wachezaji 7 wanafanya build up. Sawa? Yaani wachezaji 7 wanakuwa nyuma kwa ajili ya kupiga pasi, kutoa pasi, kureceive pasi. 7. Mbele kunakuwa kunasimama wachezaji hao wawili, Kibu Dennis pamoja na Steve Desse Mukwala. Sawa eh? Alafu mchezaji ambaye anaenda kuwa kama backup ya kuongeza nguvu kwa wale runners au washambuliaji hao wawili ni Shomari Kapombe.
Ina maana kocha anawanyima uhuru Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kuweza kutumika kwenye strength zao, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao unavyozungumza, unazungumzia wachezaji ambao wana uwezo wa kucreate na kufunga. Sasa unavyowatumia nje ya strength zao, manake hawataonekana wakiwa bora. Kwa hiyo nini kinatokea? Baada ya ile build up ya kupiga pasi kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa, kufungua space na kufungua ile safu ya kiungo ya Yanga, kwa sababu Yanga si ndio wameweka viungo wengi na Simba wanafanya build up kwa namba kubwa, at least uone faida jinsi gani ya kubypass ile safu ya kiungo ya Yanga. Mara nyingi mipira inavyofika kwenye eneo la kiungo la Yanga inapotea, inakuwa inarudi kwa upande wa Simba, na tumeona sekunde za mwanzo mwanzo tu jinsi ambavyo mpira ulipotea na Mudathir Yahya kuweza kufanya turnover ambayo ilienda kwa Max Nzengeli, si ndio? Sasa hiyo tayari ilikuwa ishakuja kuwa indicator ya mapema sana ya mwalimu kwamba hii mechi itakuwa sio nini. Sasa tuje chance by chance. Sawa. Miongoni mwa chance ya kwanza ambayo ilipatikana ni ya mapema mapema ilikuwa ni ile chance ya Kibu Dennis ambayo aliweza kufanya attempt. Nafikiri ilikuwa ni cross kutoka pembeni kutoka kwa Nabi Kamara ikaguswa na iliguswa na Steve Desse Mukwala. Mukwala alivyoigusa ikaenda kwa Shomari Kapombe ambaye yeye ndo aliweza kuirudisha kwa Kibu Dennis. Ukijaribu kuangalia haya mazingira tu, Simba ndani ya box walikuwa watatu dhidi ya wachezaji saba wa Yanga. Automatically tayari Yanga walikuwa na faida kubwa kinamba. Umeelewa? Na mpaka mpira unafika kwa Kibu Dennis mbele ya lango utaona kulikuwa kuna wachezaji watatu. Umeelewa? Kulikuwa kuna Ibra Baka, kulikuwa kuna Dickson Job pamoja na Shadrack Boka. Hao ni ambao wako mbele wana block ile vision ya Kibu Dennis kuweza kuona lango moja kwa moja. Lakini kumbuka kulikuwa kuna Azizi Andambwile ambaye alikuwa kwenye bega la Kibu Dennis. Pembeni yake kabisa anajaribu kumpa pressure. Kiufundi kitu ambacho kinaweza kikamnyima mchezaji nafasi ya kuweza kufunga bao na kukosa bao ni pamoja na defensive pressure. Defensive pressure hiyo inaingia kwenye mambo ya kiufundi anaweza kufanya. Hiyo inaingia kwenye mambo ya kiufundi ambayo yanaweza kufanya mtu kukosa bao. Umeelewa bwana? Yeah, kwa hiyo kikatokea nini? Kibu akafanya attempt ikawa blocked na Shadrack Boka. Kwa hiyo hapo utasema hiyo ni clear opportunity ya kuscore. Kocha amefanya kazi nzuri, timu imetengeneza nafasi. Hiyo ni clear opportunity ya kuscore. Wachezaji watatu dhidi ya saba wa Yanga. Manake hiyo ni improvised. Ni nafasi ambayo imetengenezwa nje ya tactical aspect za kocha, jinsi ambavyo jicho lake limeona. Kwa hiyo hiyo na count off. Bao la pili ni set play. Jean Charles Ahoua alipiga mpira wa indirect free kick ambao ni inswing, of course ni outswing ambao ulienda kuguswa na ulipigwa na Abdulrazak Hamza. Umeelewa? Kwa uwezo wa goalkeeper pamoja na nafasi ambayo alikuwepo Abdulrazak Hamza pale, kwa kipa kama Diarra opportunity ya kuscore ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nilitegemea kuona chances nyingi zaidi ambazo zinatengenezwa kwenye open play. Achana na mambo ya set piece, open play sijaona. Sio, umeelewa? Alafu baada ya hapo kulitokea chance nyingine ambayo Kibu Dennis ndio watu waliilalamikia sana, kuonyesha kwamba kumbe Simba kutengeneza nafasi dhidi ya Yanga imekuwa jambo gumu sana. Kwa nini naamini ile ilikuwa sasa nachelea kusema inaweza ikawa ni improvised, kwamba inawezekana sio ndani ya mipango kazi ya mwalimu au systemic, kwamba inaweza ikawa ndani ya mipango, kwa sababu kilichotokea ni scenario ile ile kwamba tayari Simba ilikuwa kwenye build up structure, Pin-Pin Camara aka opt kwenda juu kwa sababu wachezaji wote ambao angekuwa na uwezo wa kuwapasia walikuwa tayari lockdown na Yanga, walikuwa wameshapigwa pini. Kwa hiyo namna pekee ambayo angeweza kuifanya zaidi ya hiyo ni kufanyaje? Kupiga mpira mrefu. Sawa? Kwa hiyo ukabidi upigwe mpira mrefu. Baada ya kupigwa mpira mrefu, Kibu Dennis pamoja na Ibra Baka ndo walikuwa wana challenge kwenye ule mpira. Kibu Dennis akafanikiwa kumhadai Ibra Baka na kuwin na kuondoka na ule mpira. Ana progress mpira yeye pamoja na Steve Desse Mukwala ndo walikuwa wanaingia kwenye box. Alafu dhidi ya wachezaji wangapi wa Yanga? Watano. Dhidi ya wachezaji watano wa Yanga. Kibu anampigia Steve Desse Mukwala, Mukwala anapiga one touch anamrudishia Kibu. Manake ile papa Kibu ana receive ule mpira tayari nyuma yake kuna wachezaji watatu. Ina maana anafikiria wachezaji watatu mbele, alafu goalkeeper Djigui Diarra anatokea kwa ajili ya kuja tunarudi pale pale kwenye defensive pressure. Kwa hiyo ina maana Fadlu Davis chini yake tutaendelea kuona kwamba Simba inakosa mabao kwa sababu wanapata tatizo la kiufundi linaitwa defensive pressure. Manake opponents wanakuwa very close na mtu ambaye anataka kuattempt. Wanakuwa very quick kufanyaje kumzuia, lakini vile vile wanamnyima ile opportunity ya kuweza kufanya maamuzi akiwa na utulivu wa kiakili. Ndio tunakuja kwenye defensive pressure.
Sawa? Na katika muda wote huo tunazungumzia wachezaji wawili nimewataja, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Hawa ndio wachezaji ambao ni attacking threat kwa upande wa Simba.
Simba Sports.
Top scorer ni Jean Charles Ahoua. Ina maana wewe una kiungo ambaye tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga mabao kiasi gani. Lakini imagine unamnyima opportunity ya kuroll muda mwingi sana kwenye box la mpinzani. Matokeo yake unaona Shomari Kapombe ndo anakuwa option pekee ya kuweza kuifungua au kukabiliana na ile nafasi ya wewe kuweza kushinda. Kuna nafasi nyingine pia imetokea. Naziongelea hizi nafasi kwa sababu watu wanabidi waelewe nikisema kwamba kocha ndo ana shida. Umeelewa? Kuna nafasi nyingine ilitokea kwa Kapombe the same. Umeelewa? Mpaka akapiga kwenye tight angle. Tayari alikuwa lockdown. Kulikuwa kuna wachezaji wangapi? Ile nafasi nafikiri ilitokana na Simba tayari walikuwa washaweza kuwaweka Yanga chini.
Chini.
Umeelewa? Rushine Dariak ndo anapiga mpira mrefu kwenda kwa Steve Desse Mukwala. Ni kama planned. Mukwala ana screw kwa kichwa kwenda kwa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Kapombe ndo anaingia nao. Wakati anaingia nao Shomari Kapombe alikuwa forced kufanya kile alichokifanya. Watu wanakwambia wangeweza kupiga V, hawakuona defensive structure ya Yanga ilivyokuwa. Tayari kwa Yanga kulikuwa kuna wachezaji wengi kwenye box ukikompare na wachezaji ambao walikuwa kwenye Simba.
Wa Simba.
Na wote walikuwa wamezuiwa, wamefanywa shadow mark. Kwa hiyo hata kama Kapombe angesema apige V tayari angekuwa kwanza asingekuwa na utulivu wa kutosha, lakini at the same time usingeweza kufika kwa muhusika kwa sababu tayari walikuwa washakuwa lockdown. Kwa hiyo Kapombe alikuwa forced kuweza kupiga kwenye tight angle. Tunarudi kwenye hiyo pia defensive pressure. Hiyo ni sababu kwa nini naamini kwamba Simba Sports Club chini ya Fadlu imefanya makosa mengi kimbinu. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia ile build up, zile pasi ambazo zinapigwa haziwezi kuleta goal scoring opportunity. Kwa sababu timu ambazo zinamiliki mpira sifa yake kubwa ni kupiga pasi kwa ajili ya kutengeneza space nyuma ya safu ya kiungo na kuja kuexploit nyuma ya safu ya ulinzi na kupata mabao kirahisi. Pap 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 pap, unatengeneza goal scoring opportunity kupitia kupiga pass. Wachezaji wanatakiwa wawe wanafanya rotation kwenye maeneo. Lakini Simba ni tofauti. Simba mchezaji unaijua kabisa Kapombe utamkuta eneo hili, ni utamkuta eneo hilo mpaka mechi inaisha. Sijui kama atacheza hapa, kama kahamishwa hapa atacheza hapa mpaka mechi inaisha. Yaani hakuna timu inayopiga pasi lazima iwe ina rotations. Zile roles lazima zibadilike. Kuna muda huyu ashuke, huyu apande, huyu yani ili kuweza kutengeneza zile tunasema passing lanes pamoja na zile square za kuprogress mpira kupitia pass mpaka kufika kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo ina maana kwenye open play Simba wametengeneza nafasi moja. Kwenda long, mipira mirefu kutokea nyuma, amegusa Mukwala ame nini, hiyo mimi naihesabia kwamba ni half chance, yani haiwezi kuwa chance ambayo unaweza ukamsifia mwalimu kwa sababu mpira umepigwa mrefu, sijui amepiga huku, amefanya hivi, amefanya hivi. Wachezaji kama Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kutofanya touches nyingi ndani ya final third ya mpinzani. Muda mwingi touches zao zinakuwa chini, kureceive mpira, kuweka hapa, kufanya hivi, kufanya hivi, hawapati ile nafasi ya kukimbia na nini, wanakuwa lockdown. Ni kwa sababu pia system ya mwalimu inawafanya wawe predictable, wanatabirika. Sawa, hivi ni vitu ambavyo navizungumza, watu wanaweza wakaona kama anapiga kelele, lakini hii ni game ya ngapi? Ya sita Simba inapoteza, na chini ya Fadlu ni ya nne, ni ya nne, tuna count. Unaelewa? Kwa sababu hata kwenye ile mechi ya kwanza ya ngao ya msimu uliopita nilisema huwezi ukawa unacheza na Yanga una invite pressure kwamba Yanga njooni kisha mimi nipige mpira mrefu nyuma ya safu ya kiungo.
Njooni.
Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Yanga wako accurate kwenye pressing yao, watakupokonya tu mipira. Umeelewa? Na hivyo na predict kuna vitu kupitia nilichokiona kwa Simba naweza kuvipredict vinaweza vikatokea mbeleni. Sio kwa sababu ni mtabiri, ni kwa sababu naona ili tatizo la kiufundi linaendelea kuwatafuna, ikiwemo kupoteza mipira kwenye eneo la kiungo na kusababisha zile turnovers za hatari kwenye lango lao. Hicho ni kitu ambacho naweza nika predict na kitawasumbua Simba. Umeelewa? Yes, kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo Fadlu anatakiwa aboreshe, na pengine kama hawezi kuboresha basi Simba wanabidi waangalie namna gani ya kumsaidia.
Sasa swali litakuja, nini kinapaswa kifanyike? Umezungumza kwa kina, umefafanua, umedadavua, umesema kwa uketo kila mmoja ameweza kusikiliza, mwenye sikio la kuelewa basi atakuwa ameelewa. Ushauri wako nini kifanyike?
Kwanza hapo nilizungumzia zaidi nafasi na jinsi ambavyo Simba inacheza, sawa. Before sijaja kwenye nini kifanyike, niseme kitu kimoja kwamba Yanga mbona wametengeneza nafasi, yaani wametengeneza nafasi by the way, lakini wametengeneza bao.
Naam.
ambalo ni offside, lakini tayari imeonyesha kwamba wanaweza kutengeneza nafasi kwenye defensive block ya Simba. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii ya msimu uliopita kocha alikuwa Fadlu huyu huyu. Goli linafungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Zilipigwa pasi ngapi mpaka bao linafungwa? Simba walikuwa kwenye defensive block yao ya 4-3-2-1. Sawa? Kwenye 4-3-2-1 Yanga wanapiga pass kwenye defensive block ya Simba, kwenye half ya Simba mpaka wanaifungua ile block. Mpira unaenda unamkuta Maxi Mpia Nzengeli anafunga. Kile ndo kitu ambacho nategemea kukiona Simba wanakifanya, kucheza na ile defensive block ya Yanga, kucheza nayo pasi na kuwa na pupa ya kupiga mipira mirefu na vitu kama hivyo na nini, yani kutumia uwezo wa wachezaji kuifungua block ya Yanga. Siku nikiona hichi kitu nitasema yes, kocha anafanya kazi. Lakini haya mambo ya kusema imepatikana nafasi ndo sababu mpira umepigwa mrefu, pin pin kama ameupiga Kibu Dennis amekimbia nao, kaweka kwa Mukwala karudi nao, hiyo come on man. Na kwa bahati mbaya bwana Jafe, mentality ya Simba, ya mashabiki wa Simba imeshaanza kufa.
Naam, naam. Kwa nini?
Imeshaanza kufa. Wewe imagine unafungwa na mpinzani mara ya 6. Ndio. Alafu unakuja unasema leo tumecheza vizuri. Imagine yani tunacheza vizuri.
Imekuvuruga kumbe hiyo.
Yani wewe umefungwa alafu unasema umecheza vizuri. Bila refa tungewafunga. Sio nini? Yani hakuna tena ile feelings zile za ku. Ina maana kumbe imefika stage kwamba Simba ikicheza vizuri dhidi ya Yanga tu inatosha basi. Kwamba imefika hiyo stage kwamba Simba yani Simba ikishacheza tu vizuri dhidi ya Yanga it's enough.
Hamna haja ya kuscore. Inawaridhisha.
Yeah, inatosha. Yani kwamba hakuna sababu nyingine. Simba ikitengeneza nafasi dhidi ya Yanga, haijalishi zimeingia nyavuni hazijaingia nyavuni, it's enough. Umeelewa? Hakuna tena kingine cha kusema kwamba kimefanyika. Yani kwamba Yanga wametengeneza nafasi, Simba wametengeneza nafasi, it's enough. Hakuna kitu kama hicho. Hakukuna, yani unajua kuna ile kwamba mtu anamaliza game anakuambia haonekani. Kocha anamwamini wa nini? Mpanzu haonekani, sio Mpanzu hafai. Anasahau kwamba yule mchezaji ana strengths zake ambazo kiuchezaji ili zitokee inabidi mfumo wa mwalimu uendane na zile strengths.
Uendane na
Au atoka lini akapigwa mpira mrefu kutokea nyuma akawa na ufanisi wa kuukimbiza. Mpanzu toka lini akawa hajatengenezewa space ya kuweza kukimbia na mpira au kufanya dribbles na kucheza mbali na lango na akawa na strength hiyo. Timu inacheza kwa kujihami kuliko kushambulia. Timu inacheza kwa numbers kubwa. Yaani unaweza ukakuta timu ipo mbili, yani goli moja nyuma, lakini still Yanga wanaweza wakakuta wanashambulia na wachezaji wawili dhidi ya wachezaji sita wa Simba wanaozuia. Hapo muda huo Simba tayari ipo nyuma kwa goli 1-0. Hujaona hizo scenario? Yaani Simba ipo nyuma goli 1-0, alafu Yanga wanashambulia wana wachezaji watatu, alafu nyuma kuna wachezaji sita wa Simba bado wanazuia. Sasa hapo utashinda vipi mchezo? Unakuja baadaye unafanya sababu unaweka washambuliaji wawili, umeelewa, ili uendelee na ile system yako ya kupiga bwe, kisha Mukwala akipiga hivi akutane nao na mwalimu afunge. Yaani hakuna clear vision ya kitu gani ambacho kinaenda kuwa implemented kwenye mbinu. Kitu ambacho mimi siafikiani nacho. Na najua kwamba huu mtazamo wangu unaweza ukazua pande mbili. Kuna watu wataona kama mimi nina agenda na vitu kama hivyo, lakini mimi ninazungumza nikiwa na evidence za kiufundi. Zile chance zote ni improvised, ni chance ambazo hazikuwa ndani ya tactical aspect ya mwalimu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu cha nini. Na amekuja kugundua kwamba Yanga ukipiga mipira mirefu ndo chances pekee ambazo tumezitengeneza zimetokana na hivyo. Na ndio maana baadaye dakika za mwishoni kumekuwa na hayo marudio ya kupiga mipira mirefu kwenda mbele. Sioni kama hiyo ni tija. Na ndio hata ile chance ambayo Kibu Dennis aliipata dakika 88 ambayo alimpiga kichwa Djigui Diarra akakipiga fingertip hivi, ilitokea na mpira mrefu. Mpira mrefu umepigwa kutoka nyuma ndo Kibu akafanya attempt kwa kichwa. Sasa hiyo sio Simba. Umeelewa? Hiyo sio Simba na huwezi kumfunga Yanga kwa mbinu hizo. Umeelewa? Yanga ni timu ambayo inatakiwa kupigiwa mpira mwingi, inakaa kwenye low block, inarudi nyuma kilazima, zinapigwa pasi kwenye njia, kuna wachezaji wawili wa kuweza kureceive between the line, yani katikati ya safu ya kiungo na safu ya ulinzi. Kwa kuna wachezaji wana receive mpira hapo. Sasa timu unakuta eneo la kiungo na la beki zote zimekaa hapa kwa hapa. Pasi wanapigana wao kwa wao, safu ya kiungo iko ya Yanga iko isolated, yani wachezaji wanakuwa free tu, yani wanaweza wakaja kupress na bado still msiweze kuexploit eneo linalopatikana nyuma ya safu yao ya ulinzi. Hauwezi ukacheza hivyo ukashinda mechi ya Yanga.
Huwezi. Unaelewa? Utakuwa uhakikishe kwamba Simba inakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo, nyuma ya safu ya kiungo. Kunakuwa kuna wachezaji ambao wanaweza kupokea mpira eneo hilo na kuprogress kwenda mbele. Hao wanasaidia kuwa connect wale wachezaji ambao wako kwenye eneo la ushambuliaji. Na kingine, wachezaji wa Simba wanaoingia ndani ya box ni wachache, wawili, Kibu na Mukwala zaidi. Na mara nyingi anaongezekaga Kapombe. Wachezaji wengine wote wanakuwa wanacheza nyuma ya baada ya ile safu ya ulinzi ambao wanafanya mikimbio kwenye box la mpinzani, wengine wanakuwa nyuma yao wengi sasa. Tena sio nyuma karibu, mbali kidogo. Sijui kwa ajili ya kujihami na vitu kama hivyo. Sasa kivipi inakuwa hivyo? Kocha kufanya, binafsi yangu mimi sina tena doubt. Yaani sina tena
Imani.
ya, na sijui niseme hivyo, sina imani na kocha Fadlu Davids. Mbinu zake sioni kama zinaweza zika na watu of course ana kitu, ana kombe la shirikisho finali, ni run up kwenye michuano ile. Lakini niwaambie tu huyu RS Berkane ambaye Simba wameshindwa kumfunga chini ya Fadlu Davids kwenye finali. Of course kuna factors nyingi na vitu kama hivyo, lakini pia walikuwa wana ubora. Kule anapoingia kwenye Champions League for the first time anaingia kwenye Champions League, yule ndo anakuwa kibonde kule kwenye Champions League. Yaani ni nadra sana aweza kumkuta sijui yupo kwenye nusu, kwenye robo, ni nadra. Labda itokee, lakini si hawezi kupewa nafasi kubwa kuweza. Kwa hiyo ina maana kwenye kombe la shirikisho ni rahisi kucheza na mwana finali ambaye ana value ya kucheza robo finali ya michuano ya Champions League. Kwa hiyo ina maana anayecheza finali, siku zote nasema anayecheza finali ya shirikisho ni kama anayecheza robo finali ya CAF Champions League. Si umenielewa? Yes, ni kama mwana robo finali wa CAF Champions League. Na ndio maana kuna timu ziliwahi kutolewa kwenye preliminary round, inamaanisha first round, sio preliminary, kwa sababu ukitoka preliminary umetoka. First round zikaingia kwenye kombe la shirikisho zikafika all the way mpaka finali. Tangu isiishie kumtoa Raja Casablanca, Raja Casablanca ikaenda ikachukua mpaka lile kombe lenyewe. Kwa hiyo sio excuse kwamba sijui amefika finali sijui na nini na nini. Finali ya kombe la shirikisho kwa Simba ilipofikia watu tu ni hawajagundua. Simba ni kubwa. Yaani watu hawajagundua kwamba Simba inaweza hata ikachukua lile kombe lenyewe la shirikisho. Ni kombe dogo tu. Ni kombe dogo tu ambao Simba wanaweza wakalichukua wakiamua kuwekeza nguvu kule wanalichukua. Unaelewa? Sasa kocha kufika, hiyo sio excuse ya kusema kwamba awe anafanya na kupoteza na nini na nini na vitu kama hivyo. Kuhusu kwenye ligi msimu uliopita, yeye mwenyewe amesema msimu huu kwamba msimu uliopita ilikuwa msimu wa kujenga. Kwenye Simba Day alisema msimu huu ni wa mafanikio. Tayari ameshaaga kwenye ngao. Ngao ishaondoka kwenda kwa mpinzani. Ilikuwa ndo nafasi ya kwanza kupata chochote kwenye msimu huu, kashaipoteza. Kwa hiyo imani ya kusema kwamba huyu ni perfect kwa upande wangu na doubt. Sawa, na doubt. Kwa hiyo vingine tuendelee kusubiri.
Utajibu ndio au hapana. Jana ulitafunamiwa sana.
Ndio.
Ilikuwa ni mingi. Pole kaka, ndo matokeo.
Nashukuru.
Haya, shukrani sana.